Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa Kisii Kombo Alfayo atujuze hali ilivyo ikiwa ni siku ya kwanza kwa wanafunzi kurejea kwenye muhula huu wa tatu katika kaunti ya Kisii. Kombo Alfayo, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, shughuli iko namna gani maeneo hayo ya Kisii?
Naam, asante sana Paul Kirobi, na kupata vyema kabisa kutoka kaunti ya Kisii ambapo nimefanya tathmini kutoka mwendo wa asubuhi ambapo idadi chache ya wanafunzi imekuwa ikishuhudiwa wakirejea nyumbani. Nitakuwa nazungumza na mzazi na vile vile katika maduka ambayo kama kawaida tumekuwa tukishuhudia idadi kubwa ya wazazi wakiwa pale tayari kuweka nembo katika sare za wanafunzi, lakini kwa utofauti mwaka huu idadi ni chache, hasa katika maduka ya kununua vitabu, maduka ya kununua sare za shule na wanafunzi pia ni wachache. Nitakuwa nazungumza na mwenye duka hapa la Faith Knitters atueleze yeye kama mmoja wa wafanyabiashara, je, pengine kama amezungumza na wafanyabiashara wenzao, unahisi ni kipi ambacho kimechangia uchache huu? Nitakuwa nasongea tu hapa mtazamaji.
Asanteni sana. Kwa majina ni Agnes Ndenga na duka inaitwa By Faith Knits and School Uniform. Hapa tuko Kisii. Wakati huu ambapo tulikuwa tunatarajia wanafunzi wengi kuchukua sare za shule, tumeweza kupata wanafunzi wachache sana, ama wazazi wamekuja wachache sana kuchukua sare za shule. Kama wakati huu ungepata duka limejaa mpaka hapa nje, tunafanya printing, tunauza, lakini sasa hivi tumeshuhudia idadi kidogo sana ya wazazi na wanafunzi ambao wamekuja kuchukua sare za shule. Sijui ni kwa nini, lakini mimi ninafikiri ni uchumi ndio umekuwa mbaya. Wazazi hawana pesa, wazazi wengine hawajalipa karo ya shule. Sasa unajua kama mzazi hajalipa karo ni ngumu sana kuja kufanya replacement ya nguo ya mtoto ambayo imeweza kuchakaa kidogo. Kwa wakati huu tuko na ugumu, hata majirani, siwezi sema ni hapa kwangu peke yake, hata majirani wetu wako hapa hawana wateja. Sasa nafikiri tu ni uchumi wa Kenya uko mbaya.
Naam, asante sana. Tutazungumza pia na mzazi hapa, tueleze wewe kama mzazi, pengine unahisi ni kipi ambacho kinachangia idadi chache imekuwa ikishuhudiwa katika wiki nzima, hasa mpaka siku hii ambayo shule zinafunguliwa, pia vile vile idadi chache ya wanafunzi ambao wanarejea shuleni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Robert Nyandika, ni one of the parents. Nimekuja kwa hii duka ya By Faith kununua uniform kwa sababu ni msimu wa kurudi shuleni. Ni ukweli ya kuwa wanafunzi pia na wazazi wao kwa maduka mengi hawapo. Nikiangalia hata kando hapa hakuna wazazi, hakuna wanafunzi. Ni shuhuda kweli kuwa uchumi ni mbaya, imesoroteka. Ninaomba hata wakati watoto wanarudi shuleni ama wanafunzi wanarudi shuleni, naomba wale ambao wanawapeleka shuleni waziwajaze kwa magari, waweze kuwapanga vizuri, waweze kurejea shuleni vizuri na wakaa huko vizuri. Na pia ninaomba kwa wakuu wa mashule waweze kuangalia tu wazazi, wawahurumie kidogo, waweze kuwakubalia wanafunzi waweze kurejea shuleni, ndiposa baadaye waweze kulipa karo ya shule.
Kumbuka kwamba ni muhula wa tatu, wiki ni saba ambazo zimesalia. Pengine wito wako kwa wazazi wengine pia ni upi? Kwa sababu ni muhula ambao ni mfupi.
Sana sana ninasema ni kukosa pesa mfukoni. Uchumi ndio imechangia haya yote, kutokuwa na pesa, ndio maana hata wanafunzi ni wachache, idadi ya wanafunzi kurudi shuleni ni wachache sana.
Naam, asante sana Paul Kirobi, ndio tathmini tu peke yake kwa saa katika maduka, lakini nahakikisha kwamba tutakuwa tunapiga kambi katika kaunti ya Kisii, tutembee mashule mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tumekufahamisha ni kipi ambacho kinajiri. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako studioni. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii.